Ndio thermometer. Hii thermometer ina measure maji iko katikati ya pale maji iko. Juu hii space ndio maji iko, hiyo yote tunaweka. Itakuwa hapa na hapa chini. Kuna element huko chini.
Okay. Hapo umesema hivi hii distance ni maji pekee.
Ni maji peke yake chini.
Kwanza mpaka huko chini.
Sasa ndani si kuna hiyo sufuria iko ndani imeconnectiwa na hapa. Sasa hiyo ndio maziwa iko, maji ikikuwa moto, maji ina heat maziwa.
Oh, okay. So una monitor kutumia thermometer hapa.
Thermometer. Ukikuja hapa kuna control panel hapa, na hii ni three phase, inaonyeshana hizo line zote, power yote the three phase zinafanya kazi. Na juu tunatengeneza yogurt, tuta set kwanza, tunaweka pump, tunaweka heater. Heater ndio sasa inaonyeshana iko on.
Hapa.
Sasa hapa inaonyesha 90 degrees, lakini tukitengeneza yogurt tunataka ifike 97 degrees.
97.
Kuna sababu between 95 na 97 ndio ikue fully pasteurized, ina mean kusafisha maziwa kabisa, isiwe na any impurities.
Sababu yenyewe ni gani? Oh, okay.
Na kwangu experience yangu naona 95 to 97 ndio inakamilisha hiyo maziwa iwe safi kabisa.
Hiyo experience ya miaka mingapi sasa?
Mingi sana. At least 10 years.
Okay. Next up.
Hapa tuta set temperature. Sorry, hii. Sasa tufanye iende juu. Juu hiyo unaona ilikuwa 90, ilikuwa ya pasteurized milk.
So 97.
Sasa nimeweka 97, alafu nikaset. Tukianza inakuanga inapiga kelele sana. Heater iko on. Hapa inafaa kuwa 0, nimeset 97. So hii temperature, maziwa ni baridi lakini ikianza kupanda itaonesha temperature, alafu automatically itajizima ikiwa 97 degrees. Okay.
Kile ambacho kinafanyika hapa ni kipi?
Sasa lazima izungushe tena ndio cream isi separate, na tumeanza kuheat maziwa yetu. So tutafunika, ikifika temperature ile inafaa ya kuweka ingredients ndio tutaweka.
So inazunguka dakika ngapi?
Hata 30 minutes inaweza kuwa tayari.
Okay. Sawa.
Lakini process ya yogurt, ikifika temperature ya 45 tutaweka skimmed milk powder.
Okay. Sawa.
Sasa skimmed milk powder ni additive inawekwa ya kufanya maziwa ikue mzito, na pia tunaweka kitu inaitwa pectin ya kustabilize yogurt.
Okay.
So hizo ndio process tunafanyanga tukitengeneza yogurt.
Okay.
Tutatumia skimmed milk powder, tutatumia sukari na tutatumia pectin ndio hii maziwa iwe tayari. Ikikuwa tayari, ikifika hiyo 97 degrees, saa ile iko mixed, tutaicool tena, tutaipeleka pale tuicool.
Haya yote ambayo umesema tutafanya hii ikiendelea.
Sasa sahii vile inaendelea, tunafaa kumonitor temperature, tunafaa kuwa tunaweka ingredients.
Okay. Okay. Sawa basi. Tufanye hivyo.
Haijakamilika? Haya, ikuko imejaa? Oh, okay. Sasa tuko stage ya kutayarisha ingredients zetu. Na unaona hapa tuko na scale na tuliiwasha on. Hii ndio scale yetu. Tunatumia sufuria kuweka hizo ingredients. Hapo nime switch on.
Okay.
Na juu nilikuwa nimewekelea hii haiku measure The weight of hii sufuria.
Okay.
So iko zero right now.
Funza tu.
Tuko na 48 liters. Nataka tutengeneze yogurt.
Okay.
Sasa uniambie, nikupatie calculations. Tunawekanga sukari ya 6%.
6%.
Mi na prefer 6%. It's between 5 and 7% of the quantity of milk.
Kabla tuende hata mbele, unamaanisha nini hapo?
Hapa namaanisha kuna portion ile unaweka sukari kwa maziwa kiwango fulani.
Okay.
Kama maziwa ni 50 liters na mimi recommended tuseme portion ni between 5 and 7%.
Okay.
Ile iko mild haina sukari sana ni 5%. 6% iko na sukari lakini haisikiki ikiwa mingi sana.
Okay.
7% ni wale nyinyi Wakale ndio wanapenda sukari. 7% inakuwa sasa na sukari mingi.
Okay. Sasa.
Lakini sana ni Wakikuyu wetu nimeona wanapenda sukari.
Wanapenda sukari. Okay.
Sasa tutaweka 6%. Hiyo ndio nimeona iko poa kwa market.
Okay.
Na hiyo ndio sukari yetu.
Ni universal. Watu wote wana okay.
Ndio universal. So tutahesabu 48 liters times 6% ndio tujue ni grams ngapi tunaweka. Kama ilikuwa 50 liters ingekuwa rahisi. 50 times 6% ni 3 kilos.
Times 6 hiyo ni 300. 3. So unakuja unaweka kama kilos.
Tunaweka kilos kwa hii sufuria.
So okay. Okay.
Hiyo ni 0.3 grams.
Ah, bado ni mbali.
Tuko mbali.
Tumeenda 3.
It's okay. Sasa utatoa toa.
So
Sasa hizi ingredients nanunuanga wacha ikuwe 2.8.
2.875.
Hizi nanunuanga in bulk, tumezitoa kwa ile packing room.
Iko sawa?
Ndio toa toa tu. Ako kakitu kadogo kanafanya good.
Nice.
Very good.
2.8 hapa.
Hapo.
Okay.
Tena tunatea hiyo weight.
Oh, inaitwa tea. Kumaanisha nini?
Ndio kutoa hiyo, tear it out.
Oh, imeisha.
Imeisha hiyo weight, we've rubbed it.
Tumeshapata, tumetoa.
Tumeitoa, ndio sasa tuweke weight ya ingredient ingine.
Okay.
Hii inaitwa skimmed milk powder. Si unaona hii tu ni milk powder.
Okay. Yeah.
Hiyo tunaweka 5%.
5%. So 5% times 48.
Kwa ajili hii maziwa ni whole milk.
Okay.
Kama ikukuwa whole milk tungeongeza.
So unasema 48 times 5 tena.
Yes, to 40 grams. You're a good student. To 40.
245.
Kadogo tu.
Hapo exactly.
Kwa sawa. Wonderful.
Tumepiga, tunatea tena.
Tea hiyo. Chukua hiyo ingredient ingine.
Okay. Hii tunaita nini?
Pectin. Pectin ni a natural ingredient ya kufanya maziwa isiseparate.
Okay.
Sa ile umepack
Acha nikutolee hapa ndani vizuri.
isije kuseparate. Unajua vile tunaitanga whey. Isiseparate other products of milk kama maji ya maziwa na cream. So ikuwe imeshikana yote. Sasa hii tunaekanga 1 gram per liter.
Okay.
Sasa tutaweka 48 grams. Ukitoa hapo unatoa pale iko. Usije kutoa hata 50 haita affect sana. Okay. So ongeza tu kidogo. Acha tu ikae hapo.
50.
Hata ikiwa 50 iko sawa.
Okay.
So tunarudisha ingredients zetu. Sasa ile hii tutairudisha kule.
Kifuniko chake? Okay.
Hapa kuna ingredient ingine. Sa ile unataka shelf life ya yogurt ikae. Kuna kitu inaitwa Maxigel. Hii the recommended natural preservative ya maziwa inaitwa Natapro ama Maxigel. Hiyo inafanya extension ya maziwa inakaa ikiwa mzuri, haitapata yeast, haitapata other organisms kuharibu. So sa ile una pack kupeleka kwa shelf kwa duka, ndio mnaonanga maziwa Mbona imekaa? Unajua it's recommended to stay in the refrigeration. Lakini sasa saa ile unapeleka kwa duka, so una pack, ukiweka hii inamaanisha unataka extension life iwe at least 30 days.
Okay.
Na depending na usafi wako pia yogurt itakaa stable.
Okay.
So hiyo tunaweka, kuna ka scale kadogo hapa juu inaekangwa 1 gram, 1 gram kakwapi kaki, for 50 liters. Sasa tia weight hapa ni gram. Utaweka just 1 gram kwa ajili tutaweza kunini. Hii scale iko different kwa ajili ya 1 gram and below.
Oh, na kwenda juu.
Hii ni ya 1 gram and yeah, inakuanga almost a teaspoon. Sasa hii pia tutaingiza wapi? Pale.
So ni mimini hapa. Kwa nini tunatumia kidogo sana kwa hii?
Kwa hii preservative, that's a recommended. Wale watu wanatuuzia hizi bidhaa wanatuambia the kind of rate, I mean ile rate unatumia. Huwezi weka preservative mingi. Hii ni kidogo tu inatumika kupreserve hiyo maziwa ya 50 liters.
Okay.
Yani kupreserve isiharibike kwa haraka, isi build yeast, isikuwe na uchafu, isianze kuendelea kuferment, itakaa stable tu. Sasa tutachukua hii sufuria yetu, tuchukue mwiko, tutazimix zote pamoja. Tawe unaweza endelea.
Haya. Asante, wewe ni mwalimu mzuri sana.
Natakaga watu pia wajue na kufanya na kutenda.
Wajue sasa ukianza, ndio nikianza kampuni yangu ni nisiangushe.
Hizi ingredients, juu tunatumia SMP, ile maziwa tutachota hapa ikuwe 40 degrees.
SMP nini?
Oh, sorry, skimmed milk powder. Sa ile unataka ndio isije kupata zile malumps, iweze kukorogeka vizuri, tunaweka maziwa ikiwa 40, 40, 40, 45 degrees.
Okay.
Ndio iweze kama vile tunakoroga uji, isipate zile
Oh, lumps.
lumps. Na tukikoroga tutaiwacha for 15 minutes to 30 minutes, tunaita saturation. Hiyo ni kufanya hizo ingredients zipatikane kila mahali kwa hiyo maziwa.